Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kawaida kabla ya kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walio hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikamana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa la ilaha illa Allah. Kadhalika wale ambao kwamba madarasa kama haya huchangia kwa njia moja au nyingine kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao, na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufaidika. Amin, amin, amin. Jana tulielezea namna gani hijra ya masahaba kutoka Maka kwenda Habasha, na namna gani Makureshi hawakuwawata masahaba wakiwa Maka, hawakukinai wakawafuata kuwafitini katika dini mpaka wakiwa Habasha. Lakini kwa uzuri wa kuwa walikuwa wamemweka Mungu mbele, na hii siku zote ukimweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lako lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Hii aya imekusanya kila ina mambo muhimu kwa mwanadamu. Yoyote atakayemwogopa Mwenyezi Mungu, basi ule uchaji wake wa Mwenyezi Mungu wakati unapopatikana na matatizo hukujalia ndio njia ufunguzi wa lile tatizo lako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Haya mengine kisha mapesi, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Hii ni natija, lakini mwanzo kitu utakachokipata hakuna tatizo lolote litakalokufikia na wewe ni mcha Mungu, ila utapata ufunguzi katika tatizo kama lile. Hakuna, wala hakuna mcha Mungu yoyote alopata tatizo lolote asipate utatuzi katika tatizo kama lile. Pengine waweza kuuliza, mbona fulani walimnyonga, walimdhulumu? Wewe wahisabu walimdhulumu, lakini angalia wale waja ambao kwamba wao wamemwogopa Mwenyezi Mungu walikuwa wakisema, mukiniua nitakufa shahidi, mukinifunga ni ribat fi sabilillah, yani ni itikafu hiyo, pata keti kufanya dhikri. Mukinitoa ni khuruj fi sabilillah, yani mukinitoa mji mkanipeleka sehemu nyingine. Zamani ilikuwa kuna adhabu hiyo. Wewe kwenu Mombasa, haya huna ruhusa tena kuja Mombasa, wapewa masaa 24, nenda kwingine kokote, wajulikana hapa umepasha pazoea. Sema mukinitoa mukani yunfau fil ardh, mukaniondosha sehemu kama hini, nitakuwa nimetoka mimi dawa fi sabilillah. Sasa angalia kila tatizo ambalo kwamba wao walifikiria ni adhabu kumwadhibu huyu, yeye aliona kwamba ni ndia wamsahilishia ya kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiwa ndani kwake imekuwa ni itikafu, apate kufanya dhikri, hatobabaishwa na watu, takuwa kazi yake ameleta dhikri tu. Kuuawa ni kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutolewa mji ni khuruj fi sabilillah. Sasa kweli mtu huyu hahisi ni tatizo, yote ayaona ni mapesi. Kwa hiyo ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukupa utatuzi. Ndio kina Jaafar bin Abi Talib wakamweka Mwenyezi Mungu mbele, wakenda wakapambana na huyu Najashi, wakamwelezea tuliyazungumza mingi ingawa hatukuyamaliza.
Tulifika akisema kwamba sisi bwana hatukutoka katika hiyo dini kwamba tunataka kufanya mambo kadhaa wala kadhaa. Sisi dini tuliokuwa nayo ilikuwa ikituamrisha mabaya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Akaja huyu mtume akatuamrisha kadhaa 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 kadhaa, wakatufanyia uadui. Wahalu bainana wa baina dinina, ikawa ndio sababu ya kuwa wao ni pingamizi, hatuwezi, hatuna freedom of worship. Na hakuna kitu muhimu wallahi tulonacho sisi watu wa Kenya kama hii freedom of worship, kuabudu. Ni mwajua mara hii ni watu wengi waliokwenda hija, ilikuwa mihadhara hukatazwa. Sioteni sisi Waswahili kwa sababu hawajui usema nini, lakini wale waliokwenda dola za Kiarabu ilikuwa mpaka uletewe mtu kwa kutoka kwao. Yani hata kuhubiri dini watu maalumu hairuhusiwi, watu wengine ukatazwa mpaka upewe kibali cha kuhubiri. Sisi hapa takuya mtu, jamanini, kuna jaula, tuna mazungumzo kidogo, taka kuzungumza, bismillah, akaizungumzia. Saudia huyawezi, Maka huyawezi, si ndo tunenao ndo muhimu mkubwa wa dini. Maka huyawezi hayo, shati ukaombe zibali. He jamaa, mimi nitakuelezea qala Allah qala rasul, kibali. Sasa Jafar bin Abi Talib, Sayyidina Jafar alalamika asema, wahalu bainana wa baina dinina, wakatukataza ikawa ni pingamizi, hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu namna tutakavyo. Ndo tukaona baada ya kufikia hali kama hii, ni kharajna ila biladik, tukatoka kuja mjini kwako, hasa tupate nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona hufai wewe mahala kukiwa hupati dini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavyo, hufai kukaa sehemu kama hiyo, lazima utoke. Ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kunna mustadhafina fil ardh alladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadhafina fil ardh. Nyinyi kwani mlikuwa wapi msifanye ibada? Tulikuwa tukikatazwa, hatupewi nafasi, hatupewi ruhusa. Na haya masala haya yako mingi, mtu tamsikia ukwambia ustadh, kule kazini hatupewi nafasi ya kuswali. Hata kazi hiyo haina kheri. Ati hoyo ameshika dini ni suala tu hukuuliza. Ustadh, kule bwana ukiingia kazini hakuna ruhusa kutoka kwenda kuswali. Ukimuuliza kula, kula upewa dakika 5 tu. Mwambie swali badala ya kula. Kwani wewe swala na kula muhimu? Lakini ustadhi bwana kazi ngumu bwana bila kula. Oh, kumbe kula kwake muhimu. Sasa hawa Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard, tulikuwa wanyonge, hatuna makazi yetu, waajiriwa, hatupewi nafasi ya kuswali. Watajibiwa sasa, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu mlikuwa mmeandikiwa lazima mbaki hapo hapo? Wata kazi hiyo, ondoka sehemu kama hiyo. Yoyote yule ambaye kwamba atajiwekea mubarrir sababu ya kuwa yeye alikuwa hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kumwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, kwa kusema pale kazini wanawake huvaa tupu tupu, sasa huwezi, lazima uangalie. Kwani wewe umeambiswa, umeambatanishwa hapo ukae tu ufanye namna nini? Fanya kazi kama kipofu, waacha kazi hiyo. Kisha kubwa zaidi jamanini, kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea, man taraka shay'an lillahi, sikiza kwa makini, man taraka shay'an lillahi, yoyote atakayekuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu halipendi hili, awadhahu Allahu. Sikia, awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu humpa badali khairan minhu fi dunya wal akhirah, atakupa bora kushinda lile uloliacha duniani na kesho akhira. Ya salam.
Kama imani iko kweli kweli, wallahi acha uangalie. Kweli hii kazi ina mshahara mwingi, lakini ni kazi na shubha, ni kazi na walakin, achana nayo. Kheri kidogo Mungu akubarikie kuliko chingi Mungu akupe mitihani ndani yake. Na mitihani mikubwa ni kwamba kesho uende ukapate madhambi tele. Hiyo ndo mitihani. Mitihani si kwamba mshahara hutoweza kufanyia lolote, pengine utafanyia lolote, lakini je, kesho kiyama kuna hisabu ya kusubiri? Mshahara wote ambao kwamba kesho kuna hisabu ya kusubiri, usifurahie mshahara huo. Kwa hiyo tutakwenda kuulizwa, alam takuna ardhullahi wasi'a, ardhi ya Mungu haikuwa kundufu? Na wenzetu walitoka, wendapo hawapajui. We angalau hapa hapa Kenya, toka Mombasa nenda. Miushangaa hapa vijana wa Mombasa usema, au vijana wa kwetu Lamu usema hakuna makazi, na utaona kuna wabara wamekuja na familia yao na ufanya kazi, kama nkuuza mitumba, kama nkutembeza mikokoteni ya fruti. Kwa nini sisi tusifanye kazi yoyote maadamu ni ya halali? Si aibu. Kazi yoyote maadamu ni ya halali hakuna aibu ndani yake. Na kazi yoyote hata kama ina pesa ngapi, ikiwa ni ya haramu ni aibu. Ni aibu muumini kufanya kazi ikiwa ni ya haramu, hata kama ina mshahara gani. Muhimu wewe angalie ile kazi utakao kuifanya ni halali au ni haramu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika moja ya sifa anaopenda kwa mja kumuona taiban fi talabil halal, yuasumbuka kutafuta halali. Leo miskini kuna watu husumbuka kutafuta haramu, la haula wala quwata illa billah, ajisite afanye kwa siri, kumbe biashara yenyewe ya haramu. Mungu ataka atuone twataabika, twasumbuka, twateseka kutafuta halali. Kwa hiyo usione aibu wewe kwamba wafanya kazi gani, mwayataka fanya, kusafisha barabara safisha. Hakuna kazi ya aibu maadamu ya halali, na hakuna kazi ya sifa maadamu ni ya haramu. Kazi yoyote ikiwa ni haramu, hiyo ni dhul na mahana, ni unyonge na udhalilifu na utwevu hapa duniani na kesho akhira. Kwanza hakuna afanya kazi ya haramu Mwenyezi Mungu akampa tumanina, utulivu. Huwa na tashwishi siku zote, akisikia utajwa tu drugs zimezidi, bal oh, khalas, ona yeye sije nikamwilikwa mimi. Hana raha, hana tumanina, Mungu hampi utulivu kabisa. Hakuna biashara Mungu ameiharamisha kisha akawa wafanyaji biashara hana wasiwasi, hakuna. Mwenyezi Mungu asemaje? Halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha, alokihalalisha Mwenyezi Mungu kina tumanina, na alokiharamisha Mtume kama alivyotuelezea haramu ni ipi? Akatwambia riba ni ile ambayo kwa ndani yake wewe una wasiwasi. Al-ithmu ma haka fi nafsika, madhambi ni yale yanayokuweka kinyezi katika moyo wako. Wakarihta an yattali alayka nnas, ukawachukia watu wasikujue kwamba wewe wafanye kazi fulani. Lao mtu akakuuliza haswa, hebu tuelezee wewe kazi yako nini na nini na nini na nini, waogopa kuelezea watu wewe wafanya kazi gani. Hiyo ndio ithm. Kazi yoyote ambayo kwamba utaona haya, utaona aibu kuitaja mbele za watu, na ni wengi, wama aktharuhum, tena Waislamu fanya kazi za mikhadarati, kuuza madrugs na hawajali, lakini hawawezi kuifakhirisha wala hawatotamani siku ya kiyama ambiwe huyu ndo siku ya kufa tu msikitini tuseme huyu ndo alikuwa akieta bangi mkubwa hapa, aone kini fanya kazi sema huyu ndo alikuwa akituletea papa wingi hapa. Hakuna ona aibu. Wengine majina yao haswa uitwa fulani papa nao, lakini wewe uitwa fulani bangi utakubali? Fulani brown sugar utakubali? Unaona? Kazi na pesa, lakini mwenyewe hupendi uitwe nayo. Kazi ina harufu nzito, lakini huoni aibu. Ni kwa sababu gani? Hii ni halali. Wale marafiki zangu hawa, fulani funguo, wengine waitwa na funguo, jina imekuwa jina la babake, nani fulani funguo, upi ule atengeza funguo? Ha? Hakuna neno. Kwa sababu nini? Uthmani ule akula Uthman dereva. Ni kwa sababu ni kazi ya halali. Hiyo angalia, halali ni ile ambayo kwamba wewe wapata tumanina ndani yake, na haramu ni ile mahaka fi sadrika, ya kutia kinyezi, wakarihta an yatali alayka nnas, wachukia watu kukuona.
Sasa kina Saidina Jafar na wale wenzake wamwambia Najashi, sisi tumekuja hapa sababu kule kwetu hatupewi faragha, hatupewi nafasi ya kuabudu. Na ni kweli. Angalia Abu Dharr al-Ghifari, sahaba huyo kutoka Ghifar, alikuja ataka kusilimu. Siku ya kwanza alipokuja Maka ataka kusilimu, kapambana na Mkureishi. Ambia Muhammad, uko mtaka Muhammad wewe, twende. Akachukua mpaka kwa Makureishi, akatiwa mbati. Siku ya pili akaja akapambana tena na Mkureishi. Siku ya tatu akasema ngoja leo simuulizi mtu yote, nitaangalia wa kumuuliza. Kwa bahati akatokea Sayyidina Ali akasema, huyu kijana kama mimi, angalau akiniletea nyoso tutatiana mikononi. Angalia mtu saizi yako. Usiende kumwangalia mtu akakuandika kwa makonde. Akamwambia sikiliza, nataka kukuuliza jambo moja, lakini nataka utukue ahadi billata wal Uzza. Ndio walikuwa waungu wao wanao wakubali kwamba likikuridhisha utanijibu, ikiwa halikukuridhisha basi iwe siri baina yangu mimi na wewe. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia nimetukua ahadi kwa alladhi khalaqa samawati wal ardh. Hawezi kusema Lata wa Uzza. Hapa mwanzo Abu Dharr akaona alhamdulillah, hapa mambo huonesha mazuri, maana huyu hakumkubali Lata na Uzza, yaonesha kwanza huyu si grupu la kina nani, la kina Abu Jahal, si haba. Akamwambia bwana, mimi nataka unioneshe Muhammad. Ha? Akamwambia una nini na Muhammad? Akamwambia nimemsikia, mimi natoka Ghifar, nataka nikutane na yeye. Akamwambia sikiliza, watu wakikuona umefuatana na mimi watajua kuwa wewe mimi naenda kupeleka wapi? Kwa Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa wewe, mimi nitatangulia, wewe nifuata kwa mbali, na akitokea mtu jifanye kama umepotelewa na kitu hivi watafuta, ili isitambulikane hii ni movement kwamba mimi na wewe tumefanya nini. Angalia jamani, watu walipokuwa wakipata tabu, na kweli wakawafuatana. Akitokea mtu mara huinama amepotelewa na kitu, mara huifanya hata kujisaidia, mpaka akafika Baitul Arqam bin al-Arqam, akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasilimu. Aliposilimu huyu bwana alikuwa katiti, ni mtu chakaramu chakaramu, akatoka mpaka kwenye nadi. Kwenye Alkaba kulikuwa kuna sehemu maskani, tuseme maskani, nadi ni club, yani kuna maskani yao uketi wale Makureshi. Akasema ya maashara Quraish, mimi nimesilimu. Huyu ana adabu tena, mgeni amekuja hapa tena utuambia maneno nini? Abu Jahali akamwinukia akamkata kwa makofi vizuri. Jamaa akamwambia Abu Jahali, Abu Jahali, mwajua huyu ni nani? Huyu ni kabila la Ghifar, na nyinyi hamuwezi kwenda msafara wa kwenda kufanya biashara mpaka mupitie transit yenu, lazima mupitie Ghifar, mupitie kwao, muyue. Mtu wa Maka yoyote sasa akitoka kwenda huko atakula kichapo naye, na Waarabu walikuwa nalo hilo, ukitupigia mtu wetu na sisi tutakupigia, hata kama sio mambo haya yako bajunini kule. Fulani amempiga fulani, kijana fulani, ni kina nani hao? Kina fulani, nkina Izudini. Basi Izudini mimi hata sisi kamwe kama ndugu yangu amekupiga, tashikwa mimi na mimi nitue mikwayu. Haya yalikuweko wakati wa jahilia, maadamu kina fulani wamempiga. Na hapa Mombasa yako mitaa, kijana mtaa fulani akaenda mitaa fulani, maadamu atoka mtaa fulani, miskini hayayui be wala te mbati atakula. Hayafai masala kama haya. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala taziru waziratun, adhibiwa ule ule aloadhibu, lakini uadhibiwa wengine. Sema apitao katika Mkureishi kwa Bani Ghifar atakula kichapo. Wakamuomba msamaha, wakampa chakula, akainuka akapiga tena kelele yake, mimi nimemwamini Muhammad, mimi nimemwamini Muhammad, mimi nimemwamini Muhammad. Mtume swalla sallam alipopata habari akamuita akamwambia, la, usifanye namna hiyo, kwa sababu ilikuwa haijateremka aya fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin, ilikuwa haijateremka mwanzo, bado siri siri. Na hii ndio itakiwavyo, saa ingine uangalie mahala ni kwa uslubi gani. Si maana sasa haifai kwa kutoboa kwa dawa, lakini kuna uslubi. Ud'u ila sabili rabbika mwanzo, kisha maidha mwanzo, use your mind, mwanzo tumia akili kabla ulimi. Ukijibu Jaribu kuifanya wewe una ulimi mrefu utafeli. Mwanzo angalia akili hapa, nitumie njia gani, uslubi gani kuweza kuwalingania watu, na uslubi mzuri ni akhlaq, onesha tabia nzuri. Waarabu walikwenda kufungua maaradh London kule, maaradh sijui mtahitaji kizungu, yani show ya kuuza vitabu vya tarehe vya Kiislamu, tarehe ya Waarabu na Uislamu. Sasa kuna bwana mmoja akachukua kitabu akampa rafiki yake, akamwambia soma huu Uislamu, angalia Uislamu wetu usome uno kwenye kitabu. Ule bwana akamwambia sikiliza, mimi nimeishi Arabuni miaka 33, nilitamani Uislamu naujua vizuri, lakini nilitamani niuone ule Uislamu angalau uko kwenye Waislamu. Akamwambia mutajisumbua, sisi wazungu tuna tabia tuathirika na mienendo kuliko maandishi. Wateni tuone Uislamu uko kwenye mienendo yenu na miamala yenu, tutasilimu sote. Lakini ikiwa mwataka kutupa vitabu tu, watu watasoma kama storybook. Uislamu waelezwa hivi, ukiwaangalia Waislamu ni kinyume. Uislamu waonesha dini ya kupendana, Waislamu hawapendani. Uislamu dini ya kuhurumiana, Waislamu hawahurumiani. Uislamu dini ya kusikitikiana, Waislamu wenyewe hawasikitikiani. Tuonesheni Uislamu katika muamala wenu, tutasilimu tu sisi. Lakini masala ya kuandika hakuna, mutakaa hapa, hakuna atakao kununua hivyo vitabu vyenu, sababu vitabu vinavyoeleza Uislamu na nyinyi ni tofauti. Sasa Saidina Jafar amwambia, sisi tumekuja kwako hapa, lengo na madhumuni tupate hii ni hurriyatul ibada au hurriyatut ta'abbud, tuweze kuweza kufanya ibada. Wakhtarnaka ala man siwaka, tukakuchagua wewe, nchi yako hii ni Habasha. Habasha ilikuwa ni nchi kubwa zamani, ni nchi kubwa sana, ufalme wake ulikuwa ni mkubwa sana. Tukakuchagua wewe ala man siwaka, kushinda ufalme wote. Hatukwenda Rum, hatukwenda Furs, hatukwenda kokote, tumekuja kwako kusudi kujua hapa kwamba kuna uhuru wa kuabudu. Waraghibna fi jiwarika, tukatarajia katika, tukapendekezwa kuwa jirani yako wewe. Warajauna an la nudhlama indaka ayuha almalik, tukatarajia matarajio yetu kwamba tusidhulumiwe tukiwa kwako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiri, aliwaambia nendeni Habasha, fa inna fiha malikun la yudhlamu indahu ahadun, kuna mfalume hadhulumiwi mtu kwake huko, yeye hamdhulumu mtu. Ya khair, angalia ufalume huyu, ndo mfalume alitolewa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si Muislamu, uko kwenye dini ya Nabii Allah Isa, lakini hata dini ya mitume yote huamrisha kwamba hakuna dhulma, hakuna kudhulumiana, kwa sababu dini zote za walokuja nazo mitume nembo yao ni moja tu, hatufai kudhulumiana, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusimshirikishe, hatufai kudhulumiana. Haya yote tuliyoelezea jana yako kwenye dini zote. Najashi akamuuliza sasa hapa suala, je, wewe katika haya huyu mtume wenu ambao kwamba nyinyi mwaelezea kwamba ni mtume ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna maelezo yoyote anayoelezea kutoka kwa Mola wake? Sayyidina Jaafar akamwambia taban, ana maelezo atuelezea. Akamwambia hebu nisomee nisikilize. Sayyidina Jaafar ni mmoja Mwenyezi Mungu alimpa utamu wa kusoma. Unajua hii Qur'ani waweza ukaisikia kwa mtu wewe ukaona he, ndiyo hii tusomao pale msikitini, ukaisikia kwa ladha nyingine tofauti. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsikia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume haondoki, hukaa akamsikiliza. Safari moja alikuja kwa siri akakaa nyuma yake akamsikiliza, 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 akamsikiliza. Abu Musa alipomaliza akizunguka akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume akamwambia endelea kusoma. Akamwambia aqra'u alayka wa fika unzil, nikusomee na wewe ndio Qur'an umeteremshiwa.
Akamwambia, mimi napenda kuisikia ukisoma wewe, laqad utita mizmaran min mazamira ali Daud, wewe umepewa katika zile sauti alizokuwa nazo, alikuwa amepewa Nabii Allah Daud. Nabii Allah Daud alikuwa na sauti nzuri, akisoma Zabur wale ndege makurabu kama upita hushangaa wakataka kumsikiliza yeye, sura alivyokuwa na sauti nzuri. Sasa Mtume amwambia Aba Musa, na wewe umepewa fungu la ile sauti nzuri aliyokuwa nao Nabii Allah Daud. Akamsomea Aba Musa akamwambia, ya Rasulullah, ningejua kuanzia mwanzo wewe wanisikiliza, la habartuhu laka tahbira, ningekuchongea zaidi, manake ningeitia na madaha zaidi ya vile alivyokuwa mimi nasoma. Kwa hiyo kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa kusoma ile Qur'ani, wakiisoma huathiri kwa ajabu, na mwingine akaisoma ikawa kawaida tu, haina taathiri yoyote. Nini sababu? Sababu kubwa kwanza ni msomaji kuathirika nayo ile Qur'ani. Wewe ukiathirika nayo ni rahisi kuweza kumwathiri mwingine, wewe ukiathirika nayo. Sasa tufikirie wale maswahaba waliokuwa wakisikia Qur'ani kutoka kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui walikuwa wakipata ladha gani, sijui walikisikia raha gani. Maana ikiwa kuna mtu ni hodari kuisoma, ma min nabiyin, Mtume asema ma min nabiyin illa kana hasana saut wa inna lanabiyakum hasana saut, hakuna mtume yoyote ila Mungu alimpa na sauti nzuri, na mtume wenu ni Mungu amemjalia na sauti nzuri. Sasa tufikirie sauti nzuri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha na yeye vile alivyokuwa ameathirika na hii Qur'ani, wale masahaba kweli walikiwa hali gani ndani ya swala? Manake sisi kila mmoja ana msomaji wake, kwambia mimi nikimsikia Sudesi, mimi nikimsikia sijui fulani, mimi nikimsikia Hudhaifa, sijui mimi nikimsikia Maghamisi, sijui ya Allah Minshawi, kila mmoja ana msomaji wake. Sasa fikiria hawa waliokuwa wakiisikia direct kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii yote ni tela, iko sinema. Fanya bidii usikose hiyo sinema. Iko nafasi ya kwenda kuingia kuisikiza Qur'ani wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa watu wote wameshaingia peponi, amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ya Muhammad, rattil alaihim, wasomee. Mtume sallallahu alaihi wasallam aiandike Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mungu atujalie tuisikie. Ukitaka kuisikia hapo isikilize hapo. Ukisikiliza maneno ya Mtume swalla sallam sana hapa utayasikia huko, utaisikia sauti yake. Waambiwa ile miti itakuwa ikenda mirama, ile miti ya peponi, si watu, usiulize watu. Ile miti itakuwa ikenda mirama mpaka ikigongana hiyo ile mitende, kwa raha ile isikiao kutokamana na sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kuisikia sauti hiyo. Wallahi hiyo ni sauti ya, kiwa una sauti wewe ifikiria ina utamu hakuna. Jafar akamsomea Najashi, akamsomea Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Najashi akayasikiliza yale maneno yaliyomo katika surati Maryam, si ya kawaida. Ikambidi Najashi aanze kutoka na matozi mpaka zile ndevu zake zikajaa, zikaroa kwa matozi, zikawa maji maji kwa machozi. Si yeye tu, hata wale mapadri waliokuwa wao ndo walokuja kutia fitna. Sasa ukweli umedhihiri, kwa sababu wale walikifanya kwa maslahi, kwamba sisi tumepewa chochote, tumepewa dogo dogo, sisi ndio ufanya namna hiyo. Wamepewa dogo dogo wakatia fitna, lakini sasa wameudhihiri ukweli. Na hizi dini nyingine utakuta kuna watu wameamini dini kama dini, wanapoisikia Qur'ani lazima waathirike, hata kama ni dini nyingine, ikiwa yeye yuko kwenye ile dini kidini, sio kimaslahi. Kwa sababu hata katika Waislamu kuna Waislamu hawaathiriki na Qur'ani kwa sababu yeye basi tu achembecho wazungu amezaliwa born by bad luck, amezaliwa kwa bahati mbaya tu ni Muislamu.
Nasallallahu salamata wal afia. Na pengine hutoa na mawaidha, akatoa na madarasa, lakini yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Kam min tali alqur'ani wal qur'anu yal'anu, wangapi wanaosoma Qur'ani na Qur'ani yenyewe ya walani? Sababu yeye Qur'ani ameitukua ni pato, ameitukua ndio sababu, dharia, chombo cha kuweza kufikia kwa wafalume, kwa kuweza kufikia kwa watawala, kuweza kuwafikia kwa waheshimiwa, kuweza kupatia riziki. Basi haangalii kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yatakiwa yasambazwe, watu wamuelewe Mwenyezi Mungu, watu wamtambue Mwenyezi Mungu, watu wampende Mwenyezi Mungu, watu wawe karibu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Najashi baada ya kusikia namna hii akaomba asalimiane na wao na apigane makamama na wao. Yeye akapigana makamama na wale maskofu wote wakaja wakawapiga makamama hawa Waislamu. Kisha Najashi akawaambia, inna hadha walladhi jaa bihi Isa la yakhruju min mishkatin wahida, haya mlioelezea kutoka kwa huyu mtume wenu na alokuja nao Nabii Allah Isa yatoka kwenye mwangaza mmoja. Yani pipeline yao ni ile ile moja, ile mashini inayopandisha, inaovuta au inaotoa ni hiyo hiyo moja. Pengine pipe tu zaweza zikawa nyingi, lakini kisima kitokacho ni kile kile kimoja. Mimi nina mashini yangu na ule ana mashini yake, lakini maji unateka kwenye kisima gani? Basi ni hicho hicho. Yani Isa apokea kutoka kwa Mungu, maana yake na huyu mtume wenu ni hoyo hoyo atokaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Intaliqa, nendeni. Fala wallahi la usallimuhum ilaykuma. Sayyidina Najashi amwambia Amr bin al-As, mimi siwezi kuwapa hawa. Manake alikuja wakawasema tunataka uturegeshe wenyewe. Haula, kwa nini watumwa wenu? Angalia jamaa, watu wakiwa na kibri bwana, hakuna kitu kibaya kama kibri. Yaani turegeshee, hawa ni watu wamekimbia, sisi si watumwa wenu, sisi tumekimbia, hatupati uhuru wa kuabudu. Taka utupe wenyewe hawa watu wamekimbia makwao, wamewakimbia wazazi wao, wasema mimi siwezi, nendeni na abuduni katika nchi yangu na hakuna yoyote aweza kuwaingilia. Amr bin al-As amwambia mwenzake, walikuwa ni wawili, Abdullah bin Rabia, bwana twende zetu turudi, kama wasemavyo Waarabu, rajaa biqarnai himarin, wakarudi na pembe za punda. Mwarabu akikutuma yambo ukija bila lolote kwambia rajaa biqarnai himarin, nimekwenda huko amerudi na pembe za punda. Punda na pembe maana yake amekuja bila chochote. Tumefahamu maana yake? Ukimsikia Mwarabu amekwambia amerudi na nini? Amerudi na pembe za punda, maana yake amekuja bila kitu, maana yake punda na pembe. Sasa akamwambia twende turudi zetu. Turudi kivipi? Tutarudi na pembe za punda. Una chochote? Tumepita hapa tupu. Lakini angalia, subhanallah, kweli Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Huyu Amr bin al-As yeye akabakia pale Habasha kwa lengo la kuzidi kumshawishi Najashi ili awarudishe hawa watu. Mungu ni mkubwa. Huyu ameketi na mtume kule akimfanyia tili. Amr bin al-As alomsilimisha ni Najashi. Najashi ndo akamtia Amr bin al-As katika Uislamu. Yaani Waislamu wote walopata maelezo kutoka kwa mtume hawakuweza kumsilimisha huyu mpaka akasilimishwa na Najashi. Mpaka wenyewe wakawatwambia swahaba amesilimishwa na tabi'i. Manake yeye Amr bin al-As kisha alirudi akapambana na mtume, lakini alitoka Habasha ni Muislamu. Alitoka Maka kafiri uyao kufanya uadui wa Islamu, akarudi Maka ni Muislamu, amesilimishwa na mtu hakumuona mtume. Ye ni sahaba, alomsilimisha ni tabi'i. Manake tabi'i ni mtu ambaye kwamba hakuwahi kumuona mtume, lakini aliwahi kuwaona maswahaba. Ni huyu Najashi hakuona mtume, lakini huyu alipata bahati, alipokufa mtume akamswalia kule Maka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia salatul ghaib alipopata habari ya Najashi kuwa amekufa. Masahaba wakabaki pale Madina, wakabaki pale Habasha, wakaendelea kufanya ibada. Hawa walobaki Madina huku, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuendelea na kazi yake ya dawa. Kulikuwa na kawaida kila wakati wa hija kuna watu huja Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Hija ilikuwa iko na watu kukosa dini ya usawasawa, walikuwa wakija hija, tuseme hapa ndipo mahala pako hiji. Wewe ukifika mlangoni pale uvua nguo zote, ukaingia ukafanya ibada tupu. Nini huogopa zile nguo si kwanza haramu. Angalia, hawa ni watu huabudu na masanamu, lakini wajua wakati umeamua kufanya ibada yatakiwa huwe huna kitu katika mwili wako chochote ambacho ni cha shubha. Kwa hiyo haistahiki ibada hii tulizunguke Alkaba na huku kuna nguo tumezipata kwa njia ya haramu, dawa yake tupu. La haula wala quwwata illa billah. Ndio mpaka kisha ikateremka wala yatufanna, wakaambiwa wala yatufanna bilbaiti uryanan, hakuna tena ruhusa za mtu kuzunguka Alkaba tupu tupu. Lakini mwanzo watu walikitufu tupu. Subhanallah, hii dini gani? Ya akili iko wapi? Hata akili yakataa tu tu. Lakini ilikuwa hakuna watu tena kutamaliana, kila mmoja huingia tupu, lakini ikawa khushui. Sisi kama wale jamaa jamaa walikuweko kama kulikuwa kuna mabasha ilikuwa hatari hapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipatiliza fursa kama hii ya hija, musimu wa hija, kwa wale wageni wanaokuja, akijaribu kwenda kukutana nao kuwaelezea. Ilipofika mwaka wa 11 baada ya mtume kutumilizwa, mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40, akaketi Maka miaka 13 ya utumi. Baada ya miaka 13 ndo akatoka akagura kwenda zake Madina, akaketi Madina miaka 10 ndo akafa. Kwa hiyo Maka aliketi miaka 53, Madina aliketi miaka 10, jumla miaka mingapi? 63. Hata kuna jamaa wawili walikifanya dhihaka, mmoja akimuuliza bwana, miaka mingapi? Akamwambia mimi sasa hivi nimemaliza 62 ndo ingia 63. Akamwambia mpenda mtume? Akamwambia nampenda sana sana. Sasa mpenda mtume sana hufanya ka 63. Muone Abubakar alikufanya kama minga 63. Wewe basi uko la kunambia hilo ya khairi, ikiwa itakuwa ni alama mimi kumpenda mtume hata na nifanya 23. Sasa bwana mwambia apenda mtume kikweli hufa 63. Abubakar alikufa 63, Umar alikufa ngapi? 63. Kwa hiyo na wewe ikiwa wampenda sasa andaa santa kabisa. Wewe asidi, si asidi. Sema kwambia wampenda kweli. Ilipofika mwaka wa 11 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa nyuma mwaka wa 10 walikuja watu 6 kutoka Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza nao wakakubali ule Uislamu. Mwaka 11 tena baada ya mwaka wakarudi tena, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wapate kujua kuna mgani mapia. Mwaka wa 12, mwaka wa 11 ndio walisilimu wale watu 6. Mwaka wa 12 wakarudi wakiwa ni watu 12. Katika wale 12, watano ni katika wale waliosilimu mwaka jana. Watano ni wale waliosilimu ule mwaka wa 11. Mwaka wa 12 walipokuja ikawa watu 12, lakini watano ni wale na 7 ni wengine wapya, na wao yani wamevuta wenzao. Na ilikuwa tayari wameshapeana communication na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tutakuja na tutapenda tuonane na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaahidiana na wao kwamba wasijitenge wala wasikae pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hodari kwa mipangilio, ambia kila mmoja awe na grupu yake vile vile, lakini Musikae nyinyi Waislamu kama Waislamu kwenye hema moja mtajulikana. Kila mmoja atangamane na watu tofauti tofauti tofauti. Nyinyi mtakaa Mina siku tatu, siku ile ya tatu usiku saa fulani tukutane mahala kama hapo hivi sasa kwajulikana kwa Bai'atul Aqaba. Kuna mahala kule Mina ukenda, kuna mahala kwajulikana Bai'atul Aqaba, ni mahala walikutana wale watu wa Madina wakamvoti. Bai'a ni kuvoti. Aqaba ni sehemu ambayo kwamba kuna jabali fulani, manake kupapanda ni patabu, pana tabu kwaitwa Aqaba. Sasa hapo mahala sasa hivi lakini kwajulikana mahala pa Bai'atul Aqaba kwa sababu ndio voti ilipitika hapo. Sasa Mtume swalla sallam akaagana na wao kwamba saa fulani watakuja wakutane sehemu fulani, kila mmoja aje kwa siri. Kwa nini? Asema maana kuwapangia siku ya tatu ili hata ile linki ikiliki, lakini tayari mmeshafanya nini? Mshaondoka, mshakwenda zenu. Lakini tukiifanya siku ya kwanza au siku ya pili ikijulikana, mwaweza mkaadhibiwa na hawa Makureshi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaagana na ami yake Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib. Hapa bado hajadhihirisha Uislamu, manake riwaya ya Sayyidina al-Abbas kusilimu ziko tofauti tofauti. Kuna riwaya kwamba alikuwa amesilimu lakini alikuwa akiufita Uislamu. Kuna riwaya la alichelewa kusilimu. Ala kulli hal yote, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipata sapoti sana kwa ami yake Abbas, na vile kuwa Abbas Mwenyezi Mungu alimjalia ana sauti, hakuna wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mwenye sauti kama yeye Sayyidina al-Abbas. Walisema sauti ya Sayyidina al-Abbas ilikuwa ikifika meli 8, sura ilivyokuwa na nguvu, manake hata siri yake ilikuwa hawezi kuzungumza siri. Na Sayyidina al-Abbas ni mkubwa kushinda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini alipoulizwa, wewe na Mtume, wewe na Muhammad mkubwa nani? Asema huwa akbaru minni wa ana ulidtu qabla, yeye ni mkubwa wangu lakini mimi nimezaliwa mbele yake. Alikuwa hawezi kusema mimi ni mkubwa wa Mtume. Angalia adabu. Hakubali kusema yeye ni mkubwa, usema mimi nimezaliwa mbele ya Mtume lakini Mtume ni mkubwa wangu. Subhanallah, angalia hishma, angalia adab, angalia ihtiram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na hawa walikuwa ni Maadh bin al-Harith bin Afra, huyu min Bani Najjar katika kabila la Khazraji. Kadhalika na Dhakwan bin Abdul Qais min Bani Zuraiq, ni katika Khazraji pia. Kadhalika na Ubada bin Samiti min Bani Ghanam, ni katika Khazraji. Kadhalika na Yazid bin Thalabata min hulafai Bani Ghanam, ni katika Khazraji. Kadhalika Al-Abbas bin Ubadata bin Nadhla, huyu min Bani Salim, ni katika Khazraji. Kisha Abul Haytham bin Tayhan min Bani Abdul Ashhal, huyu ni katika Aus. Kisha Uwaim bin Saida min Bani Amr bin Auf, huyu ni katika Aus. Na haya ndio makabila makubwa yaliyokuweko, Aus na Khazraji, na ni makabila yalikuwa yanazita sana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, kitu cha kwanza kama tutakavyokuelezea ni kuweza kuondosha ile jahilia iliyokuweko ya vita baina haya makabila mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na Sayyidina al-Abbas, akawa wakataka wambai kwa sharti kama hizi: wambai ala alla tushriku billahi shay'a, wambai kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu, wala tusriqu wala taznu, musiwe tena wizi, musizini. Ingawa hii zina ilikuwa haijulikani kwa makabila ya Kiarabu, ilikuwa ni kitu kichache sana, na ndio hata ukaona ile hadithi Mwenyezi Mungu baada ya Mtume swalla sallam kumwambia Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume swalla sallam, wakikujia wewe muuminati kwamba wakubai wasimshirikishe Mwenyezi Mungu wala wasiue watoto wala wasizini. Ule mwanamke alimuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, awatazni alhurra, Je, mwanamke muungwana mwenye ukabila, yani mwenye murua wake na kabila lake huweza kazini? Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Zinaa ilikuwa ni kitu kijulikanao kwa wale watumwa, slave, lakini waungwana walikuwa hawajui kitu zinaa. Wala tatu bibuhtanin taftarunahu min baini aidikum wa arjulikum, musizue urongo. Akawabai kwamba wasizue urongo. Wala taasuni fi ma'rufin, jambo likiwa ni jema msiniasi nikiwaamrisha. Faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah, atakayekufanya. Angalia, mumin huathirika akiambiwa namna hii, lakini sisi leo ukitaka kumwathiri mtu mpaka umwambie atakayekufanya hivyo biashara yake itakwenda vizuri, atakayekufanya hivyo hatakuwa hana hasidi, atakayekufanya hivyo hatopata maradhi. Muumini atakaambiwa hivi, faman waffa dhalika fa ajruhu ala Allah. Ya salam. Atakaye kuyafanya haya ambayo kwamba tutakubaliana, ajue malipo yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Hakutoshi wewe ukiwa mwenye kukulipa wewe ni Mungu? Haikutoshi? Wataka natija gani baada ya hapo? Usikitisha kwamba Waislamu wengine hufanya ibada kwa ajili ya natija. Huswali kwamba mambo yake yaende vizuri, hufunga kwa ajili mambo yake yaende vizuri, husoma Qurani, husoma uradi kwamba mambo yake husoma uradi bwana, saa Mungu atungalia watu angale kwa ito la sikitiko. Kuna kusikitikiwa kama wewe kusoma uradi? Kuna kusikitikiwa kama wewe kuswali? Wangapi wana uwezo, wana utajiri, wana afia, wana nini, hawamtaji Mungu? We huoni huko ni kupendwa kukubwa? Yatosha kuwa Mungu amekupenda mpaka akakufanya wewe umtaje yeye. Ajabu kwamba wewe umtaje yeye na waona bado hujaneemeshwa. Subhanallah, wataka ulikuwa upate nini? Usifanye kheri kwa ajili ya malengo, fanya kheri kwa ajili ya Mungu akuridhie. Na ndio kaona ile mambo makubwa Mwenyezi Mungu usemaje, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Unaona? Kila lile jambo likiwa kubwa Mwenyezi Mungu hulidhamini yeye. Malipo mimi ndio malipo. Haya tutoshi. Lakini yasikitisha baadhi ya Waislamu, ukimwona mtu meshika tasbihi kwa malengo, meshika mswahafu kwa malengo, meshika chuo kwa malengo. La haula wala quwwata illa billah. Angalau malengo yetu yawe ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Nabii Allah Isa alipoingia katika sehemu ya ibada akawaona watu wamekusanyika. Akamwambia, kwa nini mwabudu Mwenyezi Mungu? Asema tamaan fil janna. Sema nasun tamau faabadu. Watu wamefanya tamaa wakafanya ibada. Akawaona wengine wamekaa, akauliza kwa nini mwabudu Mwenyezi Mungu? Kana khaufan minan nar. Nasu khafun faabadu. Watu wamemwogopa Mwenyezi Mungu akafanya ibada. Akaona wengine akauliza limadha tadhkuruna Allah? Qala ana yastahiqu al-ibada. Qala ana minkum. Sitofanya ibada kwamba yeye astahiki kuabudiwa tu. Hatuna tamaa ya lolote wala si kwa ajili ya kuogopa chochote, kwa ajili yeye astahiki kuabudiwa. Basi na mimi niko na nyinyi. Tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya astahiki tu kuabudiwa. Basi. Sina malengo anitengezee maisha ya dunia wala la. Yeye ameniambia mimi ni muabudu, khalas mimi namwabudu. Atanipa nini? Hiyo ni khiari yake. Hiyo ni khiari yake, atakachokunipa. Hata kama atanitia motoni mimi nitamwabudu tu. Muhimu niwe nimefanya ibada itakiwavyo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu, Mwenyezi Mungu alivyokuwa rahimu. Kuna mambo amejilazimisha yeye kwamba mtu akifanya jambo fulani kana haqqan ala Allah, ni lazima kwa Mungu. Mungu una lazima nini? Ukinifanyia kitu fulani na mimi nitakufanyia kitu fulani. Fadhkuruni adhkurukum. Nunitaja na mimi nitakutaja. Ukinitaja na mimi nitakutaja. Subhanallah. Mimi nani mpaka nitajwe na yeye? Nitaje. Mimi ni Mungu, nitaje. Wewe si chochote lakini mimi nitakutaja. Haikutoshi kwa wewe Mungu tu amekutaja. Na ndio ukaona kwenye hadithi akasemaje Mwenyezi Mungu? Man sa'alahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilin. Yule ambaye kwamba atakuwa kazi yake kunitaja tu, haniombi, yeye hunitaja tu, basi mimi nitampa zaidi ya yule aniombao. Kwa hiyo wewe ukitaka kupewa usimuombe. Ajabu.
Kawaida we, binadamu wewe kila siku mtaje tu fulani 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 fulani, usipomwambia una haja fulani hakupi. Lakini ukimtiriri nipe nipe nipe, mwisho atakupa kwa sababu umemtiriri. Mungu kinyume. Mungu anayemuomba na anayemtaja apewa zaidi ni yule anayemtaja bila kuomba, kwa sababu amejua huyu yanitaja si kwa malengo, huyu kutaja kwake ni kwa kuniomba. Sasa mimi nampa zaidi huyu anayenitaja bila kuniomba. Wewe ukitaka kitu kwa Mungu usimuombe, mtaje tu Allah ya Allah ya Allah ya Allah, lakini uyue na Mungu ajua nia yako. Sema basi mimi nitamtaja, lakini nia ya Mungu ni ya'lamu sirra wa akhfa. Faman waffa minkum faajruhu ala Allah wa man asaba min dhalika shay'an fa'uqiba bihi fi dunya falahu kafara. Atakayekosea akafanya makosa akaadhibiwa duniani, hiyo ni kafara yake, akhira hana hisabu. Au akaomba msamaha. Waman asaba min dhalika shay'an fasatarahu Allah fa amruhu ila Allah. Ama mwenye kufanya baya la kusema urongo, la kuiba, la kuzini, Mungu akamsitiri asionekane, jambo lake litabaki kwa Mwenyezi Mungu. Inshaa akabahu, akitaka atamtesa na akitaka atamsamehe. Hii ndio ilikuwa voti baina ya masahaba hawa watu wa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wale jamaa wakaomba wapewe mtu angalau mwenye kuwafundisha fundisha dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Mus'ab bin Umair, sahaba mdogo. Mus'ab bin Umair sahaba, sera yake imejaa mambo ya kuvutia, kijana mdogo, kijana alioinukia katika utajiri, kijana alioinukia hakuna kitu ambacho kwamba kilikuwa chatoka cha modo ila alikuwa nacho yeye. Si hivi sasa kuna vijana simu ikitoka mpia wa kwanza kwenda kununua yeye, perfume mpia itokao wa kwanza yeye, sijui ni gari mpia kwanza yeye. Basi ndo alikuwa Mus'ab bin Umair. Aliposilimu mzazi wake alimwambia huondi shilingi yangu, akamwambia mimi niko tayari, lakini nitamfuata Muhammad. Akakubali, akabakia na nguo moja tu zile alizokuwa nazo mwilini, akaata utajiri wa wazazi wake wote kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo alhamdulillah, sisi wazazi wetu hawatukatazi, we muamini, we kushikamana na dini, lakini twaghurika na ulimwengu, bali wengine huata dini kwa kufuata walimwengu. La ilaha illa Allah Muhammad. Watu waliata ulimwengu kwa ajili ya kushika dini. Siku alipokufa Mus'ab bin Umair, Mtume alitokwa na matozi akiona kwamba nguo hata ya kukafiniwa hana, akifinikwa kitwa miguu iko wazi, akifinikwa miguu kitwa kiko wazi. Akamwambia ij'alu fi rijlihi shay'un min al-idhkhir, kwenye miguu yake mwekeni kitu katika manyasi. Hana hata nguo miskini. Na huyu Mtume anasema laqad ra'aituhu wa huwa yatabakhtaru fi mishyatihi fi Makkah, nilikuwa nikimuona namna anavyotamba akienda kwa gogi Makka wakati bado hajasilimu. Hakuna kijana ambaye kwamba alikuwa aweza kumuaji. Mtume swalla sallam aelezea hakuna kijana alikuwa akimuaji kwa utajiri aliokuwa nao na uzuri aliokuwa nao na umeremeta wake aliokuwa nao, aliata yote kwa ajili yangu mimi. Fikiria mtu afa yuamtoa Mtume matozi, ana hali gani kwa Mwenyezi Mungu mtu kama huyo? Amekosa nini Mus'ab? Na tujiulize sisi tumepata nini katika fungu letu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumeata nini kwa ajili ya Mtume? Bali twapapia, twajua hizi Mtume hazipendi, haya Mtume hayapendi na twayataka. Huyu amekubali kuata familia yake. Na wako mfano wengi wa maswahaba namna hiyo. Ule mmoja alimwambia mamake, mamake alimwambia ni yeye Mus'ab huyu. Mamake alimwambia mimi la astadhil wala akul, sikai kwenye kivuli, nitakaa juani mpaka nife, au urudi uiate dini ya Uislamu, na sitokunwa maji. Akamwambia mama, natamani ungekuwa na nafsi 100, kauona moya baada ya pili ikitoka, lakini nisirudi. Sio ni moya tu, si ikitoka ni hiyo hiyo moya keti ili mimi nitoke katika Uislamu.
Kwa ajili ati wewe utakufa kidhilali kwenye jua. Lau ungekuwa na nafsi 100 na hiyo na moja tilwa al-ukhra, moja baada nyingine, hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, na zende, lakini sitoki. Angalia msimamo leo. Alhamdulillah, tumepata wazazi hawatulazimishi mabaya, lakini twayatafuta sisi wenyewe mabaya. Sijui kwa msimamo gani, sijui kwa mtazamo gani. Angalia watu walikuwa wakitafuta nafasi katika moyo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watoto leo wamekuwa hili ni jambo halimo kabisa kuwa wawe vipenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mus'ab bin Umair alishukia kwa As'ad bin Zurara, wakawa wakitoka wakifanya dawa, wakisilimisha watu. Waambiwa siku moja walitoka Mus'ab na huyu As'ad, walikuwa wenda katika nyumba ya Dar Bani Abdul Ashhal wa Dar Bani Dhafar. Fadakhala fi haitin min hawaiti Bani Dhafar wajalasa ala birin yuqalu lahu bi'ru maraq. Maraq asili yake ni mtuzi, supu, kisima cha supu. Sijui alikuwa nini walikiita kisima namna hiyo. Wajtamaa ilayhima rijalun min almuslimin wa Saad bin Muadh wa Usaid bin Hudhair. Saad bin Muadh huyu naye pia ni barobaro wa Madina, Mus'ab ni wa Maka, huyu Saad ni barobaro wa Madina, lakini ilikuwa ni hodari sana huyu Saad, ni mtu sharp, akili yake hufahamu vizuri sana. Na leo utaona ni uchache wamejaribu kutakuweka kuna Congress, baraza la wazee, sio ndo maana Congress. Congress ni nini? Je, jamani, ninyi ndio mlosoma skuli. Majlisu shuyukh, maana yake mimi naona Kiarabu Congress huitwa Majlisu shuyukh, itakuwa ni baraza la wazee. Ndio? Hakuna hapa darasa langu hawai waliosoma skuli. Ndio? Kisha sasa huku kwetu wameunda baraza la wazee na baraza la vijana. Nini? Kwamba kijana hastahiki kuwa kwa wazee, lakini Uislamu hauna hayo. Uislamu hata kukiwa na wazee, kijana hupewa nafasi. Na ndio kaona katika majlisi shura ya Sayyidina Umar, Sayyidina Al-Abbas alikiingia, Abdullah bin Abbas, na alikuwa ni mtoto mdogo sana kwa ile akili aliyokuwa nayo na nabaha aliyokuwa nayo. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa fitana kuweza kukitambua kitu cha ndani. Leo mara nyingi watu wafeli kwa sababu watakaa wazee washauriane, akili zao pia zimeanza kuzeeka, hawawezi kuyafikiria mambo ambayo kwamba saa nyingine vijana waweza kuyafikiria, na wasiwatukue wale vijana, takiwa yawaangaliwe. Angalia huyu Saad bin Muadh ana tukio kubwa yeye na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambalo kwamba tarehe limetukusanyia tukio muhimu sana. Wakati wa vita vya Badr, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Badr, aliomba atengezewe. Masahaba walimwambia tutakutengezea kambi mahala ukae, kijumba mahala, manake Badri ni jangwa. Akatengezewa. Saad bin Muadh ilikuwa hako hapa. Alipokuja, alipoiona ile kambi, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza swala moja tu, ya Rasulullah, awahyun anzalakahu Allah amma kida, hii nyumba kuiweka hapa ni wahi Mungu amekuteremshia kwamba tengeza kijumba hapa, au ni katika mpangilio wa kivita, yani strategies za kivita, wewe watakiwa uwe na nyumba hapa, yani chaguo lako? Amwambia la, bal makida, yani ni mpangilio wa kivita. Akamwambia kiwa nkivita hapa pastahiki, hapa kuna kadhaa kadhaa kadhaa, wewe bali walikuwa stahiki kadhaa, hapa kuna watu waweza kuja upande fulani usiwaone hapa. Mtume swalla sallam amwambia wewe mtoto mdogo, kijana alikuwa takriban miaka 18 17, mtoto mdogo wewe bwana, watu wazima wamekuja na fikra kama hii, wewe hata kuharibu.
Aloyazungumza yakubalika katika akili, hatuangalii nyaka zake. Siku moja Mutanabi huyo alikuwa ni mshairi maarufu sana, alipambana na kijana mwekevu sana. Ule Mutanabi alimwambia ule kijana kwa ukimtazama, Mutanabi akamwambia wewe unijua nani? Akamwambia kuona ni mtu tu, pengine nikikwambia kwa uchache huna akili tamamu. Mimi ndiye Mutanabi, nimekuja na mambo ma lam yati bihi alawailu, walotangulia hawajakuja nayo. Akamwambia hayawezekani, walotangulia walikuja na hurufu lihijaia 28, alfabeti walokuja nazo hizi za kizungu ni nga 25. Kama kumwambia wamekuja na alfabeti 25, wewe tuongeze moja tupe na 26 kama kweli. Mutanabi ibidi ashangae tu, tutafanya nini? Tutatuongezea, tuongezeni tena, herufi zimekamilika. Ambia wale walileta alif, alif ba ta tha paka ya, wewe tuongeze tena moja. Mutanabi akasema kijana hasidi huyo. Sasa zingine kuweza kupata kitu kwa mtoto ambacho kwamba ulikuwa huwezi kukifikiria wala huwezi kukigesi kwamba chaweza kutokamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kwa rai ya huyu Saad. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa ametoka kwenye vita vya Badri, lengo si vita, lengo ni kwenda kukomboa mali yao waliokuwa wamepokonywa kule Maka. Maka walipokonywa Waislamu mali mingi, na hii ndio iko katika masala ya kifikihi. Mtu ametukua mali yako, wewe kila ukimwambia niregeshea hataki, ukiona ziatu zake tukua, mtakatiana. Meka Honda, fungua side mirror, mtakatiana kidogo. Meka gari, fungua tairi, mweke tofali, mkatiane kidogo kidogo mpaka kamilisha kile chako. Sasa chako hukipata ufanye kama kule kwetu mashua yo tukua Tanga, kesho Mongoti, kidogo kidogo. Sasa mambo anapunda, utatukua shikio. Manake wale walitukua mali kwao, lakini sio haya. Lakini maadamu yale haya mali yamenunuliwa na zile pesa zetu, twendeni tukayakomboe. Hapa kuna darasa kubwa tulielezea katika vita vya Badri, nitakapo ni hapa pa Saad. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa imekuwa ni vita. Jamani, tupigane tusipigane, lazima tushauriane. Sio mimi ni mtume Allah, hey, haya vita. Ashiru alayya ayuha nas, taka ushauri. Ukiwe kama kiongozi wataka kufanya jambo, tukua ushauri, na kuwa kweli wataka ushauri. Maanake kuna wengine wataka wasikilize tu nani ampingae, hataki ushauri. Hata mababa saa nyingine ndani ya nyumba, jamani, ne kuna habari kadhaa kadhaa kadhaa, mwasemaje? Ameshajua mtoto fulani hako pamoja na mimi. Kuwa mkweli. Kila mmoja akatoa ushauri wake. Akainuka Sayyidina Abubakar akatoa ushauri, akainuka Sayyidina Umar akatoa ushauri, Mtume akamwombea dua. Akainuka Miqdad bin al-Aus akatoa ushauri. Lakini hawa wote watatu ni watu wa Maka. Mtume ataka kusikia ushauri kutoka wapi? Madina. Mtume bado ashiru alayya ayuha nas, watu wazima kila mmoja wajua kuna watu hawapendi kusema mbele ya watu. Saadi akainuka, ni kijana huyo, akamwambia kaannaka tanina maashara al-ansari ya Rasulullah, kama wewe makusudio yako ni sisi watu wa Madina. Mtume akamwambia ajal, mimi nitakusikiliza kwenu kutoka Madina. Akamwambia ana saatahadathu anil ansar, mimi nitazungumza, maana naona hakuna azungumzaye, mimi nitazungumza. Ya Rasulullah, sisi tumekuamini na tumeamini kwamba uliokuwa nayo yote ni haki, na tukakupa yula kukuamini uhudana wa mawathiqana, tukakupa agreement na tukakwambia uje kwetu. Maanake katika hii bai'a walikubaliana kwamba ya Rasulullah, kwa nini huhami ukaja zetu Madina? Tutakunusuru kwa mambo ambayo kwamba twayanusuru mali yetu, twayanusuru watoto wetu, twawanusuru wake zetu. Ukija Madina, responsibility yako wewe iko juu yetu sisi. Kama namna tunavyopambana kunusuru mali yetu, tutakunusuru wewe. Kama tunavyopambana kunusuru watoto wetu, tutakunusuru wewe. Kama tunavyopambana kunusuru wake zetu, tutakunusuru wewe. Na hivi vitu vitatu ndio mtu hakubali.
Mtu hakubali kukoseshwa mali yake, mtu hakubali kuingiliwa watoto wake, mtu hakubali kuingiliwa mke wake, mtoto wake, hata kama ni muuza bangi mkubwa, siku akiguswa atasema wamemwonea mwanangu, mgumbwa haki nini, damu si mai. Hakubali. Anamwambia tumekupa ahadi hiyo, lakini sikia Saadi hapa anamwambia, lakini haya tulikwambia ikiwa tuko wapi? Madina. Sisi tuko Badr. Badri si Madina. Badri kama hapa useme na pengine Voi. Voi ni mbali, lakini tuseme ni mifano tu, au tuseme hapa na Kilifi. Kilifi Mombasa. Sasa tumekwambia tutakunusuru tukiwa wapi? Agreement yetu baina yetu sisi na wewe ni kwamba ndani ya Madina, sisi tuko nje ya Madina. Sasa kama wewe ya Rasulullah wataka kujua, je, ile agreement tulioweka kwamba tutakunusuru tukiwa Madina, tutakunusuru tukiwa hapa? Manake kama wewe sasa hilo suala lako waulizia haya maansar, niambieni mimi siko Madina, mimi niko nje ya Madina, mutaweza kuninusuru sasa mimi niko nje ya Madina? Lakini mimi nakwambia ya Rasulullah, imshi lima araka Allah fawalladhi nafsi biyadihi la naqulu laka kama qala Banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun bal naqulu idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ya Rasulullah, wallahi law khulta bina hadha albahr lakhudhnahu ma'aka walan yatakhallafa minna ahad. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, hatutakwambia kama Banu Israil. Banu Israil jamani, majeuri. Nyinyi ndio mlotaka kwenda Misri. Haya, twendeni tukapigane basi. Mwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Nenda wewe na Mungu mkapigane, mkiwa tayari tuambieni haya jamaa tayarini, ndoni mwingi. Ha? Yani si tuye tuingie tu. Angalia jeuri. La haula wala. Na walotaka ni wao. Kisha mnenda idhhabu anta wa rabbuka. Sisi hatukwambia hivyo. Sisi tukwambia nenda wewe na Mola wako, na sisi na Mola wako ni wenye kupigana. Ya Rasulullah, wasil man shita waharib man shita fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman wasalim man shita fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, pigana na umtakae, msalimishe umtakae, muunge umtakae, mkate umtakae. Sisi ni tutamuunga umuungae wewe na tutapigana na upiganao na wewe. Ya Rasulullah, khudh min amwalina ma shita, tukua katika mali yetu utakayo. Fawalladhi nafsi biyadihi lalladhi ta'khudhuhu ahabbu ilaina min alladhi tatrukuhu. Ya salam. Na kuwapia tukua katika mali yetu utakayo, na nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, yale mali utakao kuyatukua wewe sisi twayafurahia zaidi kuliko utakao kutuatia. Yani mtu akwambie bwana, zilioko ni hizi 1100, ile utakao kuitukua ndio nitafurahi zaidi kuliko utakanibakishia, lakini ukiitukua 1000 utasikia kuna neno. La, ule bwana mmoja alimwambia Ibn Mas'ud, bwana nataka kuwa as-suhba, nataka urafiki na wewe. Akamwambia huwezi kuwa rafiki yangu. Akamwambia wallahi naweza. Akamwambia mpaka ukubali kilio kwa mfukoni mwako, mimi nina haki zaidi kushinda wewe. Ndio hilo. Ukimsikia mtu amesema al-arab yaquluna man qala sami', ule mtu akiwa amesikia ndo akasema shati ukubali kilio kwa mfukoni mwako, mimi nina haki zaidi kuliko wewe mwenyewe, ndio rafiki mimi nimtakae. Yaani mimi nikija sikuulize una shilingi ngapi nitie mfukoni tu. Nataka hizi 1000, shika hii 100. Usitoe mata. Sema naam. Sasa Saadi amwambia Mtume, kile utakachokitukua sisi tutakifurahia zaidi kuliko utakachokibakishia. Sisi ni wa kweli katika kupambana. Yaani tukipambana tupambana kweli kweli, hatuna unafiki. Na twasubiri katika mpambano. Walaalla Allah yurika bina ma taqarru bihi ainak.
Mwenyezi Mungu aweza kukuonesha jambo ambalo litakufurahisha jito lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaonekana amefurahi kama kwa maneno ya kijana kama huyu, kijana mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, siru wa abshiru, twendeni na tukueni bishara. Wakaanni ara masari alqaum, kama mimi natazama watu namna wanavyo, zile sehemu watakaokuuliwa, fulani atauliwa mahala fulani, fulani atauliwa. Na hii ni miujiza Mwenyezi Mungu alimuonesha Mtume kabla ya vita, fulani ataua, aliwaambia tu fulani atauawa hapa, fulani atauawa hapa, fulani, akapoint zile sehemu ambazo watauawa. Ya salam. Darasa ni lingi, mazingatio ni mingi. Insha Allah taala, kuna watu hapa wameniuliza suala wataka niwaelezee. Insha Allah tumeelezea sisi, tutakwenda nacho hichi kisa cha hijra mpaka tumalize insha Allah, mpaka tukimalize tujue mtume wetu aligura vipi. Sio tu mtume megura, aligura Maka kaenda Madina, basi aligura tu basi yao yao. Na tumeeleza kwamba kuna maelezo marefu insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.